Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Hiki ni kipindi cha msaada kisheria na mimi ni Rachel Nzengo, nyuma ya kamera John Simwanza, na siku ya leo mada yetu mezani ni umiliki na upatikanaji wa ardhi. Hapa tutaenda kuibua na kuangazia juu ya namna gani ya kumiliki na kupata ardhi tukijikita kwa sheria za hapa nchini Tanzania. Mgeni wetu ni wakili Irene Namboa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu akihudumu dawati la ardhi hapa kwenye ofisi ya msaada wa kisheria Kinondoni. Karibu sana uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Wakili, habari yako?
Nzuri.
Tumefurahi sana kufika mahali hapa kufanya mahojiano na wewe, na imekuwa ni wakati mrefu sana tukihitaji mahojiano haya, hatimaye leo umeturidhia. Tunaongelea juu ya umiliki na upatikanaji wa ardhi nchini Tanzania, na wewe ni wakili ambao umejikita katika eneo hilo kwa muda mrefu. Ni njia zipi ambazo tunaweza kwa Watanzania anaweza akapata ardhi, lakini pia kuna aina ngapi za umiliki wa ardhi hapa nchini Tanzania?
Aina za ardhi zimeainishwa. Kuna ardhi ya hifadhi. Nikisema hifadhi inamaanisha hifadhi ya misitu, hifadhi ya barabara, yani ni yale maeneo ambayo yametengwa na serikali kwa kazi maalum. Vile vile kuna maeneo ya vijiji, ardhi ya kijiji nikimaanisha. Ardhi ya kijiji ni zile ardhi ambazo ziko chini na ziko chini ya halmashauri, ziko chini ya halmashauri ya kijiji na vile vile huwa hizi zinaendana na sheria ya kijiji ambayo ndiyo inayotumika. Na vile vile kuna ardhi ya jumla. Ardhi ya jumla ni zile baada ya kutoa hizo zote ile inayobaki, ambazo ndo kuna nyingine zile ambazo zina hati miliki na nyingine zina leseni ya makazi na hizo squatter, ndo hizo ardhi ya jumla. Kufuatana na njia Mtanzania au mtu anawezaje akamiliki ardhi? Kuna namna tofauti mtu ambaye anaweza akamiliki ardhi. Mtu anaweza akamiliki ardhi kwa kupitia manunuzi. Hapa ni pale mtu anaenda kununua eneo au kipande cha ardhi kutoka kwa mtu ambaye ana uwezo au kutoka kwa mmiliki halali. Namna nyingine ya kumiliki ardhi ni kwa kupitia upangishwaji. Mtu anaweza akapanga akaanza kumiliki ardhi kwa matumizi kulingana na mkataba wake wa upangishaji. Vile vile mtu anaweza akapata ardhi pale au pindi serikali imetoa eneo. Kuna miradi tofauti sasa na sasa hivi kuna mipango miji. Kwa hiyo serikali inaweza ikatoa maeneo watu wakaomba wakapata. Wakafuata utaratibu ulioainishwa. Vile vile mtu anaweza akarithi kupitia sheria ya mtoto, anaweza akarithi sheria za kurithi, sheria za mirathi nikimaanisha. Mtu anaweza akamilikishwa kwa njia ya kurithi. Vile vile mtu anaweza akamiliki pale anapopewa zawadi.
Kwa hata zawadi nayo ni njia mojawapo ya
Njia mojawapo ya kumiliki. Zawadi hapo ni pale mtu ambaye anatoa ni yule mmiliki halali. Anatoa zawadi. Lakini sheria iko wazi. Haya yote jinsi ya kuhamisha umiliki, njia hizi zote lazima ziwe kwa maandishi.
Umesema kwamba umiliki wa ardhi nchini Tanzania ni kwa Watanzania. Vipi hapa kuhusu kama kuna wageni? Tuseme wageni wote ambao wapo nchini Tanzania hapa sheria haiwaruhusu kumiliki ardhi ya hapa nchini Tanzania?
Ni Mtanzania pekee ndo anaweza kumiliki. Kwa mgeni yeye anaweza akapata hiyo haki ya matumizi ya ardhi labda kwa njia ya kutumia kama upangaji, ambao mara nyingi hawa kwenye upangaji na hata wawekezaji wanaweza nao wakapata, lakini kwenye kukuza uchumi, kwenye kuweka mabiashara na vitu kama hivyo. Lakini umiliki kama umiliki hawezi, wao watakuwa tu ni kama wapangaji wanapanga, lakini hawezi wakapata ile haki.
Au wamekodi.
Ndio hivyo.
Asante Irene Wakili, umetutajia hiyo sheria ya mwaka 1999, lakini sheria gani kuu ambazo zinasimamia sasa upatikanaji wa ardhi hapa nchini Tanzania?
Nilivyoelezea mwanzo, sheria ya ardhi namba 4 ambayo hii inaonyesha jinsi mtu anaweza akapata ardhi, na vile vile hii inaelezea jinsi ya mikataba ambayo inahusisha jinsi ya upatikanaji wa ardhi. Sheria hii imeweka mahususi kuonyesha mtu akipata ardhi inatakiwa isajiliwe, ndio wale utakuta kuna watu wanapata hati miliki. Na vile vile kwa maeneo ambayo hayajapimwa, ambao sasa ndio tunaita maeneo holela ambayo hayajapimwa kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia yameshakuja hayajapimwa, watu wamewekwa ili tusiharibu makazi, kuna wengine au tusiwasumbue watu, kuna wengine wamehalalishwa kwa kupitia leseni za makazi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akapata umiliki akionyesha leseni za makazi. Kwa wale watu ambao wamenunua kwenye ambao maeneo ambayo hayajapimwa yana hati miliki, wanaweza wakapeleka hati ya manunuzi au ya mauziano. Hati hiyo, kwa sababu sheria iko wazi nasema mikataba yote inahusisha na umiliki wa ardhi au mauziano ya ardhi. Mtu yoyote mwenye maslahi kwenye ardhi, nikimaanisha hata kama akitaka kupangisha, ile mikataba yote inatakiwa yawe kwa maandishi. Japokuwa tuna sheria ya mikataba inayotambua mikataba ambayo ni kwa maneno tu ya mdomo. Lakini kwenye ardhi imesisitizwa kwamba mikataba ile iwe lazima kwa maandishi. Na ukija kwenye sheria ya kijiji namba 5, sheria hii ina utaratibu wake wa kupata ardhi ambayo nayo inahusisha halmashauri ya kijiji, wana utaratibu wao ambao wanaweza wakakaa na kikao wakaandika na muhtasari ambao wanakijiji nao wanatakiwa waridhie kumkaribisha huyo mgeni na eka atakazopewa. Mara nyingi sheria inasema isizidi ekari 50, ambao kwa kupitia taratibu na muhtasari ule huwa wanapewa hati za kijiji, hati za kimila ndio zinajulikana kama hati za kimila za umiliki.
Gani hapa kwenye serikali ambacho kina jukumu la kuthibitisha hii mikataba ya mauziano ya ardhi? Kwa sababu tukiangalia kijijini, ukiangalia wanaonunua labda ardhi utaambiwa wanaenda kwenye mwenyekiti wa kijiji, lakini kwa huku mjini imekuwa tofauti. Hatuoni watu wakitaja kwamba naenda kwa mwenyekiti wakati natafuta ardhi. Utaona watu wanauziana wenyewe tu kwa madalali. Hili limekaaje na changamoto kubwa iko wapi?
Kawaida kabla hujanunua ardhi unatakiwa ujiridhishe. Mtu ambaye anatakiwa kuridhishie ni viongozi. Kwa mijini hatuna vijiji. Tuna mitaa, serikali za mitaa. Kwa hiyo serikali za mitaa ni watu muhimu sana kwenye mauziano ambao wao wanajua nani anakaa pale, wanajua watu wao. Kwa hiyo inakuwa vizuri kama ukifika kabisa kwenye serikali za mtaa. Hapo zamani watu walikuwa wanabebana tu, watu wanajidanganya, wanabeba timu ya mtu wake, anasema mimi mwenyekiti nini, lakini hii inashauriwa ufike kabisa kwenye serikali za mtaa. Ila kuna watu wengi sana kutokana na wateja ambao kituo kinapokea, unakuta watu wengi hawataki kwenda kwenye serikali za mitaa, kisa kuna tozo huwa wanatozwa. Lakini kulinda mali, kuilinda ile ardhi na kulinda haki ya umiliki, hata mnunuzi akitaka kujilinda inakuwa vyema aende mauziano yote na malipo yote yakamilishwe mbele ya serikali za mtaa, ambapo huwa nao mara nyingi kwa Dar es Salaam watu serikali za mitaa zimejitahidi, wanakuwaga na fomu zao wanazichapa na zina nembo za serikali za mitaa. Kwa hiyo inasaidia na mihuri yao na wanasaini.
Hiyo kodi ni asilimia ngapi kisheria? Ndio maana watu wengi wanakuwa labda wanakwepa katika hilo, kwa sababu hii changamoto imekuwa ni kubwa sana, na tumeona watu wengi wanauziwa, utakuta kiwanja kimoja wameuziwa watu watatu, wameuziwa watu wanne, na tumeona wananchi wa Tanzania wakisimama kwenye majukwaa ya viongozi wa kisiasa wakiomba msaada, maana wengine wanabomolewa nyumba walizojenga kwenye hivyo viwanja kwa sababu tu imetokea changamoto, wametapelika.
Tunavyosema kuna yale maeneo ambayo hayana hati na maeneo ambayo yaliyokuwa na hati. Kwa sababu ukisema kwenye mauziano Ukija kwenye maeneo yenye hati, mauziano ni utaratibu tofauti. Kwa sababu kwenye maeneo yenye hati unaweza ukanunua, lakini mwisho wa siku kwa sababu ile eneo limeshasajiliwa. Kwa hiyo hiyo haitakulazimu wewe kwenda kwenye serikali za mtaa. Kitu cha kwanza unatakiwa umtaarifu kamishna wa ardhi. Kwa hiyo ile inakuwa rahisi. Lakini kwenye haya maeneo haya yale ambayo tunaita squatter, yale sasa serikali ya mtaa ni muhimu ili akuthibitishie huyu mtu yupo kwenye mtaa wake, huyu mtu anamiliki na huyu mtu yuko hapo siku zote na wanamfahamu. Na kitu kingine kinaweza saidia kwenye kuwahusisha majirani. Watu wengi sana wameona hichi sio kitu cha msingi, lakini kiukweli majirani ni watu muhimu sana kuwa mashahidi. Sawa, unaweza ukamuita mke wako awe shahidi au mume wako awe shahidi, alafu sasa usipohusisha majirani, muda mwingine migogoro ya mipaka inaweza ikatokea, kwa sababu unaweza ukanunua ukakuta majirani wapo.
Ikatokea.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku lazima mweke mipaka vizuri ili
Okay.
kuzuia migogoro hapo mbeleni. Na serikali za mtaa kuhusu kodi, hiyo haijawekwa wazi kwa sababu kila ofisi ina utaratibu wake, na mara nyingi kwenye hizo asilimia inategemea na bei au gharama ya eneo linavyouzwa. Kwa hiyo kila ofisi itakuwa na utaratibu wake.
Tupo kwenye dunia ambayo tunaona kuna advocacy kuhusiana na masuala ya kijinsia na usawa kwa wanawake na wanaume. Hali ya umiliki wa ardhi kwa wanawake hapa nchini Tanzania kwa sasa ikoje? Tukiangalia tukirejea huko siku za nyuma kwamba wanawake kulikuwa na mila na desturi ambazo zilikuwa zinawanyima huenda kwa namna moja au nyingine, lakini tumekuwa katika dunia ambayo wanaharakati wanatetea huu usawa. Wanawake kwa sasa hivi hali yao ya kumiliki ardhi ikoje?
Okay. Kwa sasa hivi tunatakiwa tuwahimize wana uwezo na wana haki. Hata ukiangalia katiba yetu inaruhusu umiliki wa mali, na ukija kwenye sheria namba 4 inasema kabisa mwananchi wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali vile vile ya kijiji. Kwa hiyo tukisema mwananchi, haijalishi ni me au ke, mwananchi yote. Kwa hiyo sheria inaruhusu mwanamke amiliki. Tatizo ambalo limeibuka tunaloliona hata kwenye madawati yetu na kesi zinavyoonekana na tunazoziendesha hapo ofisini, ambapo inaonekana wanaume ni wengi, lakini ukija kugundua wanawake ni wachache, na wengi ukija kuuliza hawa waliomiliki unakuta wengine wanakuambia wanazuiliwa kumiliki kwa sababu ya mila na desturi. Kuna jamii yetu ya Tanzania kuna mfumo dume. Baba ndio anafanya maamuzi ya kila kitu. Hata hii ambayo sasa tumekuwa tuko wadogo, tumezaliwa tumekuta hivyo. Baba ndio kiongozi wa familia kwa maamuzi yote. Kwa hiyo sasa unakuta hata kule vijijini mjane tu anashindwa kumiliki pale mume atakapofariki, kwa sababu wanaamini anaweza akaolewa au watamruhusu tu kwenye matumizi, lakini umiliki sasa ninaweza kumiliki, kwa sababu ukija kuangalia kwenye ishu za mauziano, sheria inakwambia mtu anatakiwa auze yule mwenye umiliki halali. Sasa nani mwenye umiliki halali? Ni yule mwenye vielelezo vinavyothibitisha huyu mtu ni cha kwake, kwa sababu hauwezi ukauza kitu ambacho sio chako. Vile vile wanawake wanaonekana nao wanapataga shida sana, hasa kwenye manunuzi. Manunuzi kwa hapa Dar es Salaam unakuta wanawake wengi wametapeliwa. Anaweza akaenda akapelekwa akauziwa hilo eneo, afa akaja kuja kushtuka ile eneo kumbe limeshauzwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nao wanawake wengi wanapata sana hiyo changamoto.
Nadhani kwa nini wanawake wanakuwa wanatapeliwa kuliko wanaume kwenye kununua ardhi?
Ujue kwenye kununua ardhi unatakiwa ujiridhishe, ufanye masearch mengi, uangalie. Sasa tunakuja, je, kila wanawake kuangalia na majukumu, je, ana huo muda nianze kufuatilia hii imeshajengwa, imeshanunuliwa na nani? Na vile vile watu wengi sana hawako tayari kutoa taarifa nzuri dhidi ya nani, dhidi ya umiliki wake umepataje. Na vile vile kwanza kwenye ishu ya tukirudi kwanza kabla, mtu vile vile anaweza akamiliki kwa kupitia urithi. Hiyo kama sijataja hiyo nayo anaweza akapitia urithi.
Okay.
Yeah. Sasa unakuta sasa hapo nataka niongee hiyo, unakuta wanawake wengine wanaweza akaenda akanunua kwa mtu, ukute ni yeye tu alitakiwa eneo halijarithishwa vizuri kwa sababu linatakiwa bali uuzwe na msimamizi wa mirathi. Unakuta tu mrithi mmoja wapo ambaye sio msimamizi wa mirathi anaweza akamuuzia, baadaye anakuja kuambia huyu mtu hakuwa mtu sahihi wa kukuuzia. Wengine wako hivyo wanapata hizo changamoto, lakini kiukweli sheria iko wazi, kila mtu ana haki ya kumiliki. Tatizo linakuja, je, wanawake wengi wako na hulka ya kumiliki? Kwa sababu ukija kuangalia kwenye kesi, wanawake wengi wakiona muda wanaotumia mahakamani na kesi za ardhi zinaweza zikakuchukua hata miaka 7, 10. Mwingine anakwambia nina familia, nina majukumu, siwezi kukaa nahangaika mahakamani. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wanashindwa kuendelea na hizi taratibu za mahakamani. Kwa hiyo wengine wanaamua kuachia, kwa hiyo ili waendelee na majukumu yao.
Uwiano sawia kati ya hao wanawake wa kijijini na mjini katika kumiliki ardhi.
Sheria iko wazi, wote wana haki.
Kwa uhalisia sasa, kwa kama wakili ambao upo kwenye dawati hilo, unaona wanavyomiliki ardhi wanawake wa vijijini na huku mjini kuna usawa fulani hivi? Sheria ndio imeweka wazi, lakini uhalisia ukoje?
Hiyo mimi naweza, sheria iko wazi kama nilivyosema, lakini tunaangalia na jamii inayotuzunguka. Mjini watu wengi, wanawake wengi tunaweza tukasema wako na uwezo, wanaweza wako na uwezo wakadai. Kule kijijini ndo kule ndo kuna mila zenyewe. Kwa hiyo unakuta anafinywa na zile mila. Kwa sababu unaweza hata ukakuta akitaka kuongea, wengine labda wanamuona huyu haongei. Na kwenye kazi hizi za vijijini unakuta hata wanawake wengine wakitaka tu kuongea wanaambiwa nyamazeni, hamna uwezo wa kuongea, like unaweza ukatuambia nini. Kwa hiyo kwenye vijijini kule bado tunatakiwa tupeleke nguvu nyingi. Hata mwanamke mwenyewe unakuta hajiamini, mimi naweza nikamiliki hichi kitu. Kwa hiyo yani kutabidi tuendelee kuhamasisha na kwamba sheria haijawabagua. Ni wao sasa waweze wajikite kwenye mambo ya kiuchumi, waweze hata kama wanaweza wakaipata kwa kununua wanunue. Na kama kwenye urithi sasa, uzuri kulingana na sheria ya watoto, mtoto ana haki ya kurithi kwa mzazi wake. Unaona? Kwa hiyo sasa ndo kipindi maalum sasa tuanze kuendelea kuwashawishi kule kijijini, hata kwamba mtoto wa kike anaweza akarithi na akaweza, kwa sababu mara nyingi kwenye vijiji mwanamke anaruhusiwa tu kutumia, unajua kuwa na access unatumia tu, lakini kumiliki au unaomba tu elimu ukimaliza acha.
Mtazamaji wa Haki TV, endelea kuungana nasi mpaka pale nitapokupungia mkono wa kwaheri. Hiki ni kipindi cha msaada wa kisheria na mgeni wetu wa leo ni wakili Irene Nambo kutoka hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa upande wa ardhi. Na siku ya leo tunachechemua na kuangazia juu ya umiliki na upatikanaji wa ardhi nchini Tanzania, hasa tukijikita kwenye sheria zake. Karibu. Dawati lako upo hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa upande wa dawati lako la ardhi, ni kesi gani ambazo umekuwa ukizipata sana hasa kuhusiana na wanawake kwenye changamoto za kumiliki ardhi?
Wateja ambao wanahudumiwa kwenye dawati, wanawake wameonekana wanahudhuria wengi kutokana na mashauri ya rehani pale watu wanapoamua kukopa na kuweka rehani nyumba zao kwenye mabenki na kwenye SACCOS. Sasa unakuta mwanamke ambaye sana sana ambao waliolewa Au hizi mali zilizochumwa kwa pamoja, wanakuta hawahusishwi kwenye kuweka rehani ili wao nao waridhie kwamba wamekubali ile mali waliochuma kwa pamoja iweke rehani. Kwa mara nyingi wanakuja kwa njia ya kupinga uuzaji pale endapo yule mtu aliyokopa ameshindwa kulipa. Vile vile changamoto nyingine kwa wanawake wanaopata ni kwenye kuhusu ule ule kwenye umiliki wa pamoja ambao utakuta mwanaume na mwanamke wameamua kumiliki eneo kwa pamoja. Kwa hiyo sasa mtu anapoamua kwenda kuuza eneo, vile vile hizi kesi zimeonekana ambapo tena wanawake nao mara nyingi hawahusishwi. Kwa hiyo unakuta wanakuja tu kushtuka kwamba eneo limeshauzwa. Na vile vile kwenye masuala ya upangaji, pale wanawake ambapo wanaonekana ni wamiliki na wameamua kujikomboa kiuchumi, wakaamua kupangisha, inaweza ikawa frame au nyumba zao. Sasa pale pindi wanapopata, sana sana waliokuja ni wale walikuwa na wapangaji wa kiume, huwa wanazungushwa sana kwenye ulipaji kodi. Kwa hiyo sasa unakuta wanaenda kulalamika mpaka kata, serikali za mitaa, lakini wanashindwa na wengine huwa wanaishia kutishiwa. Kwa hiyo huwa wanakuja kufika hapa ofisini, tunawasaidia kuwapeleka mahakamani kwenda kudai haki yao.
Changamoto baadhi ambazo zinawakabili Watanzania kwenye kumiliki na kupata ardhi kwa ujumla. Mtu anataka apate ardhi, lakini kuna changamoto ambazo zimekuwepo na wewe kama wakili unazifahamu, ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakikumbana nazo na wameshindwa kupata ardhi.
Ni pale wakati unataka kununua mali ambayo inasimamiwa na msimamizi wa mirathi, unakuta wengine warithi wenyewe ambao hawajapata hiyo usimamizi wanaweza wakauza, au unakuta mtu ameuza alafu baadaye unakuta yule muuzaji naye muuzaji ambaye kwa msimamizi wa mirathi ameshatenguliwa. Hivyo hivyo, kwa kuongezea, changamoto nyingine za ni zinatokana kwenye kwenye umiliki hasa kwa wanawake pale endapo ndoa imevunjwa. Hiyo nayo nilikuwa nimesahau kuielezea, tunaweza tukaongeza pale nao wanawake nao wanapata shida endapo pale ikija kwamba mtu au wenza wanapoachana, pale mmoja anapodai kwamba hii sio mali ya ndoa. Kwa hiyo nao hiyo nayo inakuja ili kabla hawajaendelea na mgawanyo, wengine kwanza kuthibitisha hii ni mali ya ndoa, na huwa inaletaga shida kidogo.
Kiacha shamba baada ya miaka 12 akija kulimiliki mtu mwingine, je, atahesabia kwamba hana hatia? Je, hiki kitu ni kweli? Maana tumekuwa tumeona kuna kesi nyingi ambazo labda mtu alikuja alikuta shamba limetelekezwa kwa muda hata wa miaka 30. Baadaye mwenye shamba anakuja anatokea, zinakuwa zinaanza kuendeshwa kesi mahakamani, tena yule mwenye shamba anarudishiwa shamba lake. Hii sheria inawekaje wazi hili swala ili wananchi wajue namna gani ya kupata ardhi kupitia njia hiyo?
Hiyo inaitwa ni haki ya mvamizi. Pale mvamizi anaingia kwenye eneo, anakaa kulingana na sheria ya ukomo wa muda, anakaa kwa muda wa miaka 12 bila kuliacha, ambapo amekaa bila kusumbuliwa. Lakini hiyo nayo huwa kuna vigezo tofauti mtu ambaye anaweza akamilikishwa kwa njia hiyo. Unakuta huyu mtu amekuwa labda amevamia eneo na hajawahi kusumbuliwa na hamna mtu aliyekuja akalidai huo umiliki, na vile vile mtu amelimiliki bila usumbufu, bila ukomo, na amelihudumia na analiishi hapo kwa miaka 12 na kuendelea. Hiyo pale mvamizi anapewa haki ya kumiliki. Tukienda hivyo hivyo kwa masuala ambayo maeneo ambayo yana hati, mtu kama vile vile eneo lina hati akalivamia, akaliendelea, vile vile sheria inamtaka huyo mtu apeleke maombi mahakamani imuhalalishie umiliki wake.
Okay.
Ndio.
Una ushauri gani sasa kwa Watanzania ambao wanatamani kumiliki ardhi? Kuna watu wengi sasa hivi wanajipanga, wengine wanaweka kwenye vibubu wapate hela wakamiliki ardhi, lakini ndo wengine sasa hivi wana madalali wao Kwenye kichwani, nitamtafuta fulani ataniuzia cha juu juu. Lakini tumekuwa tukiona pia vijana wengine wengi ndo wanaingizwa, wanasema wanaingizwa chaka kwenye msemo wa vijana kwamba na rafiki yake tu anamuunganisha na nani rafiki yangu anacho, lakini ndio hivyo wanaishia kulia machozi. Ushauri wako siku ya leo kwa Watanzania kwenye kumiliki ardhi hasa kisheria, unawaambia nini?
Kwa kwanza kuhusu umiliki, nataka tuwatoe hofu wanawake. Wana uwezo na wanaweza na wanaruhusiwa kisheria kumiliki. Sheria ya ardhi haijambagua mwanamke. Na kwa wazazi, hata kama unataka kumpa mtu zawadi, kwa sababu za mtu vile vile mtu anaweza akamiliki eneo kwa kupewa zawadi. Lakini sasa kwenye kupewa zawadi, kama nilivyosema mwanzo, ni mauziano au njia yoyote ambayo inahusisha kuhamisha umiliki lazima iwe kwa maandishi na mashahidi wawepo, na mengine huwa zinaendaga kusajiliwa. Kwa hiyo hiyo nayo hata wazazi akitaka kumpa zawadi wasisite kumpa mtoto wa kike, sheria inatambua hilo. Vile vile kwenye watu ambao watataka wanunue, hata kama ni maeneo ya squatter ambayo hayajapimwa, wanatakiwa waende wafike sehemu husika, wajiridhishe, waangalie, je, ile eneo lina mgogoro, waulize, je, ile eneo limekopewa mkopo, ili wawe wakati wa kuhamisha wawe na umiliki sahihi. Kana kwamba wanatakiwa waangalie, je, na huyo muuzaji ni mmiliki. Wanatakiwa ikiwezekana mnunuzi athibitishiwe na nyaraka za huyo mtu. Je, huyu mtu ni mmiliki, ananiuzia, ana uwezo? Na ikiwezekana kama ndo squatter kama mwanzo tulivyosema, waende wafike kabisa eneo la tukio walione na waangalie kabisa na serikali za mtaa, na kama ni kijiji wafate taratibu zilizoainishwa na sheria ya kijiji.